Tunashukuru tangu serikali imeweka au imetoa tangazo la kuwataka wananchi au jamii iweze kusalimisha silaha, basi katika wilaya zote za mkoa wa Singida tulitoa elimu, lakini elimu hiyo imeleta mafanikio katika wilaya mbalimbali kama Manyoni, Iramba, Ikungi. Wameweza kusalimisha silaha, ameweza kusalimisha katika ofisi za kata, lakini pia ameweza kusalimisha katika vituo vya polisi, maana ofisi za kata zikishasalimishwa, wale wanafanya mawasiliano na kituo cha polisi kilichokuwa karibu, basi zile silaha zinakusanywa kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali za baadaye.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndiyo,
Kwa hiyo zoezi limeenda uzuri.
zoezi limeenda vizuri na linaendelea vizuri, na nitoe wito kwamba waendelee kwa sababu bado tuna muda, bado tuna muda kwa kuwa tangazo hili lilitoka tarehe 1, yani ilikuwa linawataka wananchi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 hadi tarehe 31 wa 10 mwezi huu tunao, basi itakuwa mwisho na kuanzia hapo sasa hakutokuwa na msamaha tena, ila kwa sasa bado kipindi cha msamaha kipo, na atakayesalimisha hutokuwa na dhima yoyote ya jinai dhidi yake.
Mm. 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 Sawa. Zoezi hili linapunguza nini kuweza kurudisha silaha hizo ambazo zilikuwa hazijasajiliwa wala kufanya, linapunguza nini katika jamii?
Lengo la serikali ni kutaka kupunguza silaha ndogo ndogo ambazo ziko katika mikono yetu, yaani nikisema mikono yetu kwa maana wananchi, ambao umiliki wake haupo nini, haupo kisheria. Na tunafahamu tulio wengi silaha hizi hatukuzipata katika utaratibu, kwa maana aidha baba amekufa, mjomba amekufa, kwa hiyo mtu amekufa unairithi tu, unakaa nayo tu, ukufuata taratibu. Na jamii ile inayotuzunguka ndio ina ufahamu mkubwa juu ya uwezo wa wewe kumiliki silaha, na kwa kuwa hujafuata taratibu, basi unawezekana ukairithi silaha ya baba yako, kaka yako au ndugu yako yoyote, lakini huna sifa. Huna sifa kwa maana kidogo tu wewe tayari umeingia ndani, umechukua silaha. Tunaona watu wanavyokuwa na mapenzi, ulevi, wania mali, kwa mambo kama hayo yote imepelekea sasa serikali kuona tuziondoe hizi kwa kuwataka wananchi wenyewe kwa hiari yao waweze kuzitoa katika mikono yao. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, kupunguza silaha ndogo ndogo, silaha hizi za moto, silaha nyepesi, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya Umoja wa Mataifa yaliyofanyika huku mwaka 2018 Julai.
Mm. Sawa, msikilizaji wa Standard Radio, mimi niseme tu kwamba mambo ni mazuri kwelikweli, na kama tulivyoanza kuzungumza hapa juu ya silaha hizo, na ametuambia kwamba kwa mkoa wa Singida urejeshwaji wa silaha imekuwa mzuri, mwitikio umekuwa mkubwa na watu wanarejesha kwa ajili ya usalama, lakini pia lengo ama dhima ya kurejesha silaha hizi ameweza kuzungumza. Tukwambie tu kwamba humu ndani tupo mimi na ndugu yangu Peter Tungu tukiwa tunaendesha kipindi hiki, lakini pia mgeni wetu kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye juu ya mada ambaye tumeweza kumpangia. Msikilizaji, tutarejea hivi punde kuweza kuzungumza zaidi mara baada ya ujumbe ufuatao.